يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. قد أحسن الله له رزقا. هو أعلم بمن اتقى. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى.
Rashid Ismail Hassan, yeye ndiye atakayekuwa amebeba bendera. Tusimame hapa. Yeye ndo atabeba bendera ya Wanamtwara. Leo tupo hapa mkoa wa Mtwara kwa ajili ya kumtafuta mwakilishi ambaye ataiwakilisha mkoa wa Mtwara kwenye mashindano ya kitaifa. Alhamdulillah tumefanya mchujo wetu na tumempata mshiriki kutoka katika mkoa huu wa Mtwara. Kwa hiyo tunapenda kuwaambia watu mashindano haya ni mashindano ambayo yanaandaliwa na mwanamama ambaye yupo tayari kujitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mama yetu Bi Aisha Sululu. Kwa hiyo nawaomba sana na kuwasisitiza sana kwamba vijana ambao leo wameshindwa kupata nafasi, walimu wao na vijana wenyewe wajipange upya. Mashindano haya yapo na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mwaka mashindano haya yanafanyika. Bado tupo kwenye michakato. Tunaanza sasa hivi, kila mkoa tunachukua mshiriki mmoja mmoja. Lakini uko mbele taasisi itakapokaa vizuri basi tutaongeza washiriki wawili na zaidi ya hapo. Kwa vile hao washiriki ni gharama. Leo tukimzungumzia huyo mshiriki mmoja pamoja na mwalimu wake kumgharamia nauli kutoka hapa Mtwara mpaka Dar es Salaam, kumpa zile huduma zote, sehemu ya kulala, chakula na vile vile kumrudisha, hizi zote ni gharama. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuletee watu, atuletee wafadhili kwenye taasisi yetu ili malengo yetu yatimie. Yaani lengo kama leo tulivyokuja kufanya mchujo, tupate washiriki wawili, mshiriki mmoja upande wa kike na mshiriki mmoja upande wa kiume.
Vigezo ambavyo tumevitumia katika kuwapata mshindi, tumetumia vigezo vya hifdhi, kuangalia hifdhi ya mtoto pamoja na ahkam, ambapo ndani ya ahkam huwa kuna vigezo vingi ambavyo vinazingatiwa, ikiwemo kwa uchache kuna makharij, kuna sifatul huruf, kuna alwaqf wal ibtida, kuna kuangalia raat na vigezo vingine ambavyo tunavitumia katika kumpata mshindi.
Tunashukuru kwa taasisi ya Aisha Sululu Foundation leo kwa kutuletea usaili wa watoto ambao wamehifadhi Qur'ani ili kupata mwakilishi atakayewakilisha katika mashindano ya kitaifa atakayofanyika huko Dar es Salaam. Hiyo inawawezesha vijana wetu kuwa na morali katika kuhifadhi Qur'ani na wapa hamasa ya kufanya vizuri zaidi katika somo la hifdhul Qur'an. Mtwara ni mji wa Qur'ani. Mtwara ni mji wa Qur'ani. Kwa taasisi hizi ambazo zinaratibu haya mashindano, watakapokuwa wanatufikia basi bila shaka tutapata vijana wengi sana. Manake lengo si kushindana, lengo ni kupata vijana ambao wanaweza kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu baadaye wakakifanyia kazi. Lakini tunawakaribisha tena mara nyingine basi kituo chenu cha kuja kuwafanyia usaili vijana wetu.